Siku moja baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria Ezekia Wenje kutangaza nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, wadau wamesema uamuzi huo ni ishara ya chama hicho kuzingatia msingi wa demokrasia. Jana Jumatatu Agosti 5, 2024, Wenje alitangaza uamuzi huo wa kugombea nafasi hiyo inayoshikiliwa na Tundu Lissu, huku akidai kuchukua uamuzi huo baada ya kuona natosha kusaidiana na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe.
Kwamba ninao uwezo wa kuwa msaidizi wa Mbowe. Na kwenye huu uchaguzi unaokuja, mimi natangaza hapa rasmi kwamba naenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa. Hii ni safari inaanza.
Akizungumza na Mwananchi mkazi wa Nyamagana mkoani humo ambaye anadai ni kada wa chama hicho, Victor Kikachichi amempongeza Wenje kwa uamuzi huo, huku akibainisha kuwa amedhihirisha uwepo wa demokrasia ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini.
Naitwa Victor Kikachichi, ni mwanachadema kindakindaki, naishi kata ya Nyamagana. Nimefurahia taarifa za mwenyekiti wa kanda Wenje kugombea nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa taifa, nafasi aliyonayo Lissu kwa sasa. Mimi nampongeza na namuunga mkono kwa sababu ametangaza swala la demokrasia kama chama cha demokrasia kinavyosema. Uhuru wetu ni kwamba kila mwenye uwezo wa kugombea agombee. Wapiga kura ndio watachagua ni nani kati ya hawa, nani anatufaa kuendelea na sisi. Tusiwe kama wana CCM ambayo ikifika wakati wa uchaguzi wanateuana, makamu mwenyekiti anateuliwa, mwenyekiti anateuliwa. Sisi Chadema tunafanya uchaguzi wa kiutawala bora, anayependeka kwa wananchi ndiye anakubalika, ndiye anapewa nafasi. Kwa hiyo Wenje kugombea ile nafasi, mimi nimempongeza sana. Na hata nafasi ya mwenyekiti wa taifa nao wajitokeze hata watatu wanne, napo wagombee ili demokrasia iwepo na iendelee. Tujue kwamba viongozi wetu hawa wana uwezo gani. Ndio maoni yangu.
Hata hivyo, mkazi wa Mkuyuni jijini Mwanza Paulo Pauleni amesema nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema inahitaji kiongozi imara na mkongwe, na hivyo uamuzi wake wa Wenje kutangaza nia hiyo ni ishara ya kukosekana maelewano ndani ya chama hicho.
Nafasi ya Wenje kugombea wenye makamu mwenyekiti wa chama, mimi naona kwenye chama cha Chadema ni mchanga, alafu itaonekana kama kuna mtafaruku, kwa sababu waandishi wa kina Tundu Lissu na Mbowe si bado wapo. Kwa hiyo inaonekana kwenye chama kuna mgawanyiko fulani. Tundu Lissu hakustahili kugombea, kwa sababu wangemtafuta mwingine ambaye ni mkongwe ndani ya chama kile. Mimi naona angetokea mtu mwingine tofauti na Wenje, kwa sababu Wenje ninavyomfahamu sidhani kama nafasi hiyo inamfaa. Namfahamu tangu akiwa anagombea akiwa hapa alipokuwa mwalimu kule Butimba. Alikuwa kama mwalimu Wenje. Baada ya hapo ndio akagombea akapata ubunge wa Nyamagana. Lakini hata hivyo baada ya kudondoshwa akawa amerudi kule kule Chadema kama mwanachama, si ndio? Angetazamwa kwa jicho la pili kwa sababu chama amekipigania mno mpaka amefikia hatua ya kukimbia kwenda nchi za nje kwa ajili ya chama hicho hicho. Godbless Lema alikuwa anafaa kwenye nafasi hiyo tofauti na Wenje.
Pia mkazi wa Mwanza Peter Francis maarufu Garincha amesema nafasi ya makamu mwenyekiti inatakiwa kuwa na mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi na mwenye uwezo wa kuhimili changamoto za kisiasa.
Katika mazingira ya kawaida inawezekana, lakini kiuhalisia Wenje hana uwezo wa kumudu hiyo nafasi. Mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini sasa Wenje mimi naona hiyo nafasi hatopendeza nayo, yani hataivaa vizuri. Kwa hiyo sishauri agombee awe mbunge, lakini hiyo mambo mengine ayaache.
Naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza, Samuel John amesema uwezo wa mtu unapimwa kwa uzoefu alionao, huku akidokeza kuwa Wenje ametimiza takwa la kikatiba kugombea nafasi anayohitaji.
Na uzoefu wake katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema vinamfanya awe ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakatoa mchango mkubwa sana katika chama hiki cha siasa nchini Tanzania, kwa sababu uongozi wa mtu ama uwezo wa mtu kuongoza pengine unapimwa kutokana na namna ambavyo amefanya shughuli za kichama. Kwa hivi sasa tunazungumza juu ya nafasi ya chama, lakini tukumbuke ana uzoefu katika shughuli za chama, lakini vile vile shughuli za kitaifa, kwa sababu amekwisha kuwahi kuwa mbunge katika jimbo la Nyamagana, na katika jimbo la Nyamagana alifanya kazi ya kuweza kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Nyamagana, lakini kwa namna moja ama nyingine alifanya kazi ya kuisimamia serikali katika majukumu yake kama mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kwa hiyo utaona kwamba ana majukumu ama ana uzoefu katika ngazi ya chama kwa maana ya nafasi ambazo ameshika katika ngazi hiyo, hususan katika kanda ya ziwa Victoria, lakini vile vile katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa uwakilishi wake aliokuwa nao kama mbunge wa jimbo la Nyamagana wakati huo.
Mimi ni Timo Thrugoy na hii ni Mwananchi Digital.